Siku nne zilizopita, nne tano, kulikuwa na story ambayo ni story kubwa sana kuhusu mahusiano yako ya kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wako kuvunjika. Interview zikawa ni nyingi sana kwa ex wako, lakini leo pia tumekusikia wewe ukiwa kwenye radio ukifanyiwa interview. Kwanza maswali mengi ya watu kupitia interview za ex wako ni kwamba kama Isha amekuta text tu za mwanamke mwingine na akavunja mahusiano, atakuwa mwanamke wa aina gani? Je, ungemfumania kabisa akiwa kwenye mambo fulani?
Ningenifumania tena tungegawana majengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine angeenda kula maharage, wengine tungeenda Muhimbili.
Kweli kukuta SMS tu ilikuwa ni sababu ya kumwacha?
SMS sio kitu kidogo, asikwambie mtu. SMS ni mwanzo wa muunganiko. SMS ndio inayokuza mahusiano, na ndio maana naambiwa mahusiano bila mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo SMS ni kitu kikubwa zaidi ya simu. SMS inabaki kama historia. SMS inabaki kama kumbukumbu. SMS inabaki kama furaha. SMS ni kila kitu, my dear, sikudanganye mtu. Wewe mwenyewe asubuhi mpaka usiku kama mke wako au mchumba wako hajakutumia SMS, lazima utajiuliza huyu mtu alikuwa anamchat na nani. Haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka usiku asimtumie message au asitumie simu, asishike. Hii haiwezekani. Kwa hiyo SMS ni kila kitu. Sema sisi wabongo tunachukulia SMS ni kitu kidogo, sio kitu kidogo. Na hamjui ni message gani nilizokutana nazo. Na mimi sio mtu wa kusema sema sijui nimekutana na hichi nikakutana na kile, hapana. Sio mtu wa hivyo.
Kwa sababu yeye ametuambia SMS zilikuwa ni za kawaida tu, mwanamke ambaye kwa anachat naye.
Kwa yeye anavyoziona za kawaida, lakini kwangu mimi sio za kawaida.
Wewe tuambie zilikuwaje? Yaani ambayo sio kawaida wake zipoje?
Ni message ambazo watu wanachati, ni message ambayo hata mimi labda niseme hajawahi kunitumia message za hivyo.
Okay.
Zilijitosheleza kuthibitisha kwamba atakuwa ni mwanamke wako?
Kabisa. Mimi nisingekuwa chizi kwamba nikurupuke tu huyu kafanya hivi kafanya hivi, sio kweli. Yaani hicho kitu hakipo.
Kuna chat Dida alikuwa akizisoma nadhani kwenye interviews nyuma kidogo, nadhani hata nyinyi mlipigiwa simu, ikionyesha kwa yule mwanamke alikuwa anamtaka aliyekuwa mpenzi wako wakutane kwenye apartment, akawa anamtumia voice note na vitu kama hivyo. Zile ndo text ambazo wewe zilikugusa mpaka ikafikia hatua hii.
Zipo nyingi, zile ni mojawapo. Zipo nyingi. Zipo nyingi ambazo nyingine sikuwa na haja ya kuzi, kwa sababu hizo nimemtumia mimi baada ya kuona kwamba labda natania. Nikamwambia ngoja nikutumie kwa sababu ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikamtumia, lakini zipo nyingi, vipo vitu vingi ambavyo nimeviona. Yaani mpaka mwenyewe nimesema enough it's enough. Na niseme tu kwamba nilijutia nafsi yangu kwamba nilifanya kitu ambacho sikuishirikisha, sijui sikushirikisha moyo, sijui sikushirikisha nini, sijui niseme sikushirikisha kitu gani, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinikera ni kwamba sikujipa nafasi ya kufikiria zaidi kabla sijatoa maamuzi ya kwenda kumtangaza kwamba yeye ndo mtu wangu. Labda ndio kitu ambacho nitakuwa nakijutia, lakini vinginevyo
Unadhani moja ya sababu ya yeye kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa anataka fame labda na nini, biashara zake ziende?
siwezi kusema hivyo kwa sababu tulivyokubaliana mwanzo haikuwa hivyo. Hii imetokea tu by accident, na pengine Mungu alitaka nione mapema kabla hatujafanya vitu vikubwa, sababu kama tungekuwa tumesha invest kwenye sehemu moja mimi na yeye, au tumefanya maamuzi ya kufanya jambo fulani afu tukafanya, ingawaje vipo vitu ambavyo tulishapanga kuvifanya, kwa hiyo ingeniuma zaidi.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sipendi kumzungumzia vibaya Azia anavyomzungumzia, kwamba kuna moja nimesikia anasema hana ambacho nakikumbuka kwangu. Mimi siwezi kusema sina ambacho nakikumbuka kwake. Mimi muungwana, mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua zuri na baya, najua kusema nini kwa wakati gani na niseme kwa sababu gani. Kwa hiyo siwezi kusema kitu chochote kibaya kupitia yeye.
Okay.
Ieleweke hivyo tu kwamba nao niko single, lakini simu zisiwe nyingi, maana simu zimekuwa nyingi sana, watu wanapiga simu mpaka tena sielewi mteja yupi nini yupi. Kwa hiyo mtu anayetaka kweli apige simu yangu ya kwangu mwenyewe, kwa sababu kuna muda mwingine unakutana na sauti la kiume la mdogo wangu anashindwa kujielezea, mambo yanakuwa mengi. So hivyo.
Unahisi moyo wako hauna nafasi kabisa ya kumsamehe?
Sina.
Moja ya swali ambalo okay.
Kwa sasa.
Sawa.
Sina.
Moja ya swali ambalo ulikuwa ukimuuliza yeye, tulipiga naye story akasema ulikuwa ukimuuliza kama ikitokea tukiachana utakumbuka nini kwangu, utamisi nini kwangu? Ni kitu ambacho ulikuwa unahofia labda kwa sababu maybe kwa vile vitendo ambavyo ulikuwa unamfanyia mkiwa ndani, kumpikia na vitu kama hivyo.
Kiukweli kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wapatane au wawe pamoja. Ndio maana nikasema kuna vitu siwezi kuvisema kutokana na hulka yangu tu sio ya kuongea ongea.
Yeah.
Lakini kibinadamu kunapokuwa mnaishi pamoja kuna mazuri na mabaya. Kuna yanayoumiza na yanayofurahisha na kukupa moyo. Kwa hiyo vipo vitu vingi vizuri ambavyo nitavikumbuka kupitia yeye na vipo ambavyo sitoweza kuvikumbuka hivyo yani.
Okay.
Maisha mengine yanaendelea.
Sawa, lakini pia moja ya kitu ambacho walikizungumza ni kuhusiana na wewe ulikuwa ukitamani sana kupata mtoto na yeye, japo yeye alikuwa anasisitizia kuwa mpaka muoane na vitu kama hivyo. Una regret, unajutia yale matamanio yako ya kupata mtoto na yeye kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya haya ambayo yametokea?
Kwa watoto ambao nimejaliwa, alhamdulillah, wote ni ndani ya ndoa. Kwa hiyo nisingependa kuzaa mtoto nje ya ndoa. Ingawaje ingetokea bahati mbaya, na wala sisemi kwamba waliozaa nje ya ndoa wamefanya makosa. Inawezekana watoto wa nje ya ndoa ndio wakawa na mapenzi zaidi ya wazazi wao kuliko wale ambao wamezaliwa kwenye ndoa. Kila kitu Mungu anapanga. Lakini mipango siku zote huendana na baraka za Mungu. Unaweza kupanga lako, lakini Mungu asipange hilo. Kwa hiyo inawezekana kabisa pengine haikuwa hivyo na ndio maana imetokea tafrani mapema ili nisije nikafika. Sasa hizi imagine ndio ningekuwa nina mimba miezi miwili, mitatu, kuna mambo nisingeweza kuyaamua. Yaani ningefikiria kwamba sasa hizi nianze kutoa mimba. Sasa poa poa, sasa hivi nianze kutoa mimba. Sasa hivi nilee mtoto ambaye babake nimetibuana naye. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu ndio maana nasema plan za Mungu ni bora zaidi kwa mwanadamu.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni aina ya mwanaume ambaye ulikuwa unatamani kudate naye kabla ya haya ambayo yametokea sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni vigezo vipi unaviangalia kwa mwanaume ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano?
Ambaye atakuwa ana huruma, mcheshi, mwenye mipango, lakini pia mwenye kuwa na imani na mwenye mapenzi ya kweli.
Okay. Anasema ulikuwa unamfuatilia sana kila anapokuwa sehemu picha zinatumwa.
Sasa unataka nisimfuatilie nikamfuatilie nani? Mimi nakufuatilia wewe na kujuaje? Si nitakuwa nitakuwa chizi. Mimi nafuatilia changu. Kama wewe unasema wewe wangu, basi endelea kuwa wangu na mimi nitafuatilia wewe. Kwa hiyo kama alikuwa hataki kufuatiliwa alipaswa aniambie mapema.
Okay.
Sitaki kufuatiliwa. Na mimi lazima nikufuatilie. Kwa nini sikufuatilie?
Ndio picha kila sehemu, naomba utumiwe.
Wewe hujui kama kuna maradhi?
Ah, okay.
Maradhi ni mengi. And of course mimi nilikuwa nataka mtu wa kwangu mimi, wangu mimi yani. Sio bebe wa bebi wetu. Mimi kitoa bebi, mwingine kaita hani, mwingine sweetheart, mwingine mume wangu. Kwenye simu moja, kila mmoja anakuita majina yake, mwisho utachanganyikiwa.
Okay.
Ah.
Wewe unataka wa kwako.
Unahisi alikuwa sahihi kukimbilia kwenye kipindi leo kwa ajili ya kukuomba msamaha?
Hakuwa sahihi na ndio maana nimeondoka. Ni kama nyinyi mtakavyomuita, kama atakuwa hapa karibu, mtakapopasua hizo mic zenu pamoja na kamera.
Lakini alisema alikuwa tayari kuwaita wazazi wake ili waje kwa ajili ya kuomba msamaha.
Ndio yeye ataita wazazi wake, mimi sina wazazi. Mimi naamua mwenyewe. Sina baba, sina mama. Wote nishazika.
Kwa nini usisamehe Isha?
Kwa hiyo nitaamua mwenyewe. Ili iweje? Wewe unitaki kwani?
Kila eh?
Wewe unitaki?
Unajua
Ah? Wewe unitaki?
Maana anatakiwa watu wengine waondoke ili mwingine abaki.
Kwa nini muombe? Si sana kwenda dawa tu, hawezi kupakia trip moja tu akatoka nayo Kariakoo tu Mwenge. Lazima atatoka Mwenge tena atarudi Kariakoo. Kuna atakayeshuka Victoria, atakayeshuka Makumbusho, atakayeshuka Magomeni hivyo. Kwa hiyo ukishuka ndio anapanda.
Umezungumzia magonjwa hapa, hudhani mkiachana sasa ukaenda kwa mtu mwingine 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 itakuwa.
Of course kuna vitu vinatokea mpaka mtu anakuwa kwenye mahusiano. Hakuna mtu, kwa hiyo kutakuwa mnatakiwa kutengeneza uhusiano ambao utakuwa na uaminifu ndani yake, lakini pia mkawa mnafanya vitu kwa kuelewa kwamba tunafanya kitu gani. Kwa hiyo siwezi kusema siwezi kupata mwingine au vipi, au ni maamuzi ya baadaye sana, lakini nimesema siwezi kusema tena. Yaani huwezi kunikuta tena naongea tena, maana mie huyu ndio boyfriend wangu. I will never do that.
Okay. Kuna mbea mmoja alicomment pale chini akasema, Isha sasa tafuta wa saizi yako.
Anajuaje kama saizi yangu nao alikuwa watoto vile vile? Kwa hiyo tabia yake ya kitoto ndio nakwenda nao mpaka uzeeni. Alafu mimi sio mzee. Hata yeye alikuwa saizi yangu. Yeye alikuwa anajua sio saizi yangu adipe babake. Hizo comments zimekuwa nyingi sana na sasa hivi nishasema najilipua, yani atakaye jibu vibaya na mimi naruka naye. Yaani nitamjibu vile ambavyo anauliza. Ukiuliza swali la kijinga na kujibu kijinga. Ukiuliza swali la kimieyusho na kujibu kimieyusho. Ukiuliza swali la straight, yani kwamba huyo kweli ana uchungu na mimi hivyo. Kwa sababu simu zimekuwa nyingi na watu wanaongea vitu vingi, but I thank God kwamba nimejua kwamba kuna watu wananipenda na hawataki niumie.
Yeah.
Hivyo.
Okay.
That's why sitoweza kusema tena hivi na hivi.
Unahisi utajipa nafasi kidogo au akijitokeza fresh?
Hata sasa hivi akijitokeza, wewe unitaki? Nauliza tena swali, wewe unitaki? Tuma message, tuende sawa.
Tusikilizane.
Siwezi kusema kwamba inajipa muda wa mwaka. Mimi sio daftari kwamba nisipoliandika alijiandiki lenyewe. Daftari bila kuliandika alijiandiki lenyewe. Kwa hiyo mimi sio daftari.
Okay.
Kwa maana kwamba nitakapokuwa nahitaji kufanya hicho kitu muda wote, hata sasa hivi hapo huwezi jua, pengine kuna mtu yupo ndio maana yeye sitaki tena.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Nakumbuka ulisema kabla ya kumtambulisha huyu mpenzi wako ulijaribu kukaa na mtoto wako na kumwelezea kuhusu haya mahusiano ili isije ikaleta shida baadaye. Huhisi kama hiki kilichotokea sasa kinaweza kikatengeneza picha ambayo ni ya tofauti kwa mtoto wako?
Uzuri mtoto wangu mimi sio mtu wa mitandao. Hasa nikikwambia binti yangu huwezi kumjua. Si mtu wa mitandao, si mtu ambaye ana simu lakini siruhusu atumie mitandao. Hilo la kwanza, lakini la pili sasa hivi yuko shule. La tatu, mimi nimemwekeza sana yeye kwenye masuala yake ya kusoma na sio masuala ya vitu vingine. Kwa hiyo yeye atafuatilia kile cha kwake tu, na itakapokuwa imetokea hivi basi lazima atajua, kwa sababu mtoto wangu ananijua zaidi na ananionea huruma zaidi kuliko mtu mwingine yote. Binti yangu mimi ana miaka 20. 20. Kwa hiyo anajua mamangu anapitia kwenye nini, mamangu anafanya hivi hivyo. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba hataumia, kwa sababu na yeye ni mtu mwenye akili zake timamu na anajua mamangu nataka apate nini, lakini naamini haitamuumiza kwa namna ambavyo nitamwambia.
Okay, that's good. Sawa. Nikitoka huko kidogo, kuna kile ambacho kwa kiendelea kwenye mitandao baina ya dada zetu wafanya biashara wa aina moja Shilole pamoja na dada yetu Esha. Kidizani kama kuna vitu ulivyoongea watu wa Mbeya wa mitandao wakaanza kusema huyu naye vipi, mbona anaingilia mambo yasiyomhusu? Hao najibu vipi?
Nisingeweza kuingilia wajenzi kwa sababu mimi mwenyewe sijengi. Singeweza kumuingilia konda wakati mimi mwenyewe si konda.
Okay.
Singeweza kumuingilia sijui spika wa bunge wakati mimi mwenyewe sio mbunge wala sijui.
Kweli.
Kwa hiyo nimeingilia kitu ambacho nakijua.
Yeah.
Wote ni wadogo zangu na wote ninao namba zao, tunaongea inapokuwa inatokea.
Yeah. Mm.
So sio marafiki wa kusema kwamba tunaongea kila siku.
Mm.
Lakini kikubwa ni kwamba ushirikiano kwenye kazi ambayo tunafanya hususan kwenye jamii na utatazama ni nzuri zaidi kuliko urafiki. Tushirikiane, tufanye vitu ambavyo vitawapa watu hamasa na wengine waweze kusema kwamba mimi nilifanya kitu fulani kwa sababu nilimuona dada fulani kafanya hivi. Sasa ikiwa sisi tunagombana, wale wengine watafanyaje? Leo hii akigombana Shilole na Shabweti, watoto wao sidhani kama watakuwa marafiki. According to wao wenyewe kwamba walikuwa marafiki. Kwa sasa kama mlikuwa marafiki, ina maana watoto wenu pia walibond. Sasa ile unawatoaje kwenye hii kitu? Mnawapa shida watoto. Kwa hiyo nilizungumza vile kwa maana nzuri tu na sikuwa upande wote.
Yeah.
Nampenda Shilole, nampenda Shabweti, na kila mmoja ana mafanikio yake. Mafanikio ya nani tunayaona zaidi? Shilole more than nani, na yeye pia ana mafanikio yake ambayo mwingine anaona ni more than Shishi. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kushirikiana kufanya vitu vizuri ili maisha yaende. Yeah.
Okay, that's great.
Lakini ndio maana nikasema kama walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki kupeleka biashara mbele, wamefanya vizuri kwa 700% kwa sababu watatusaidia na sisi.
Mm.
Of course kuna mwingine alikuwa hajui kama Isha anapika.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa ametusaidia.
Okay.
Lakini kama ni kweli basi sio sawa, waweze kutoa tofauti zao ili maisha mengine yaendelee.
Kama kweli ni kiki, unadhani nani imempeleka zaidi?
Kila mmoja amempeleka zaidi. Namuona Shilole anakuwa ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti.
Yeah.
Na huyu mwingine pia Esha anakuwa ambassador. Kila mmoja ana riziki yake.
Yeah, kweli.
Kila mtu ana riziki yake. Huyu anaweza akawa ana riziki fupi, huyu ana riziki ndefu, lakini zote ni riziki. Mungu ndo anajua ampe jupi kwa ajili gani na ana vitu gani nyuma vinavyomtegemea. Kwa hivyo.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho la kumalizia, tunaona wasanii sasa wa Bongo Flava ili muziki wao waweze kusonga mbele wanafanya collaboration na wasanii wa nje, mfano South Africa, Marekani na vitu kama hivyo. Nyinyi wasanii wa taarab, kwa nini hamfanyi hizi collab, mfano labda na Bongo Flava au hata kutoka South na nini ili muziki utoboe?
Sasa muziki ninaofanya mimi nikafanya muziki, hebu niambie mwanamuziki gani wa nje naweza kufanya naye?
Una force tu vitu.
Nitaongea na Diamond anipeleke kwa Doruro.
Ah,
Madhali kaweza kusema koma komo sawa baada ya koma sawa. Kwa hiyo nadhani ni kutokana na historia na nini tu kwamba wale wao wanapata nafasi nzuri kutokana na muziki wao una link na wale wa kule.
yeah.
Lakini mimi nikisema nikaimbe sasa sijui nitaimba na nani? Labda Miriam Makeba.
Okay.
Lakini simuoni binti ambaye anaimba muziki wa aina yangu.
Sasa tumalizie hapa, endapo tukimwona Isha na mabango tena, endapo tukiwaona tena wewe na ex wako,
Nani? Kuniona kufanyaje?
yaani kama mambo yakirudi mnamkawa pamoja,
Nitakwambia kama wewe unitaki.
Wananchi sasa wakiwaona tena pamoja, sababu inaonekana moyo wako umekuwa mzito sana.
Binadamu mimi naweza nikacheka na mtu hata kama nina hasira naye. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo hata unaweza ukaniona naye lakini wewe usitegemee kwamba utaniona naye mpaka kitandani. Uzuri ni kwamba siwezi kujichukua video hadi kitandani. Lakini utaniona naye naongea nacheka, lakini langu kwenye roho.
Sasa mimi sio mtu wa kuweza, sio mtu wa hivyo.
Okay, sawa.
Yeah, na kama una kaka yako au babako nipe.
Ndio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.